Mtoto ng'aa, mtoto ng'aa, mtoto hata kama giza.
Hey.
Yaani wewe mtoto ile unang'aa tu. Haina haja kukaa nyumba za kupanga vyumba vya umeme.
Eh,
Vyumba vya umeme vya nini?
nishakuzoea mume wangu.
Mtoto unawaka hata kwenye giza. 20,000 tu walete. Ah, hatuna haja ya kuhangaika, niambie.
Asante. Asante mume wangu.
Hivi nikuulize kitu.
Mm. Mhm.
Ile shoga yako ile wapi?
Shoga gani?
Yeye anakuja kujaga hapa.
Na shoga wengi yupi?
Mashoga kibonge bonge hivi. Anakujaga hapa kila siku.
Huyo mama wawili?
Ah, yes, nimesikiaga anaitwaga mama wawili. Yuko wapi?
Wajaja leo.
Itakuwa yuko wapi sasa?
Vipi kwani?
Ah, nimekuulizia tu nijue. Kwani si shoga yako tulikuwa hatujamuona, sisi tunakuulizia bwana.
Mbona unamuulizia hivyo?
Kwani kumuulizia vibaya, kumuulizia mtu zambi?
Siwezi kuelewa, mimi sikuelewi.
Alafu mke wangu, mbona wivu umekujaa?
Unamuulizia wa nini?
Wivu ndo nini? Mimi wa kwako peke yako, usiwe na pressure, punguza hofu mtoto.
Hapana, hapana mume wangu, hapana mume wangu.
Uli asubuhi, uli mchana, uli usiku.
Huwezi kumuuliza shoga yangu, unamuuliza kama wewe unamuuliza kama nani?
Ina maana kumuuliza mimi mtu wako imekuwa vibaya, imekuwa dhambi? Vibaya.
Hapana, mimi nakuona sana tu mume wangu. Kila akija shoga yangu nakiza kumwangalia kumkazia macho. Ayo kama hivyo fikiri sioni, naona vizuri sana. Wewe shoga yangu mimi ninakuona sana, sio mara moja, sio mara mbili. Mimi sipendi.
Ngoja subiri usiondoke.
Yule ni shoga yangu, kwani nakushangaa mume wangu unapenda kumtoa macho ndio.
Ina maana ndo nimewasha, ina maana ndo nimewasha moto. Ina maana ndo nimewasha moto, au sio bwana?
Sipendi mimi.
Ina maana ndo nimewasha moto? Nakuuliza.
Utajua mwenyewe kwa sababu sikuelewi.
Hivi wewe katika akili yako na utimamu wako zaidi, mia yule nitampeleka wapi yule? Kibonge yule mia tantu.
Hiyo ni hiyo kwa hiyo yako sasa.
Ah, bwana usitaki mimi niongee vibaya bwana.
Mimi sikuelewi kwa sababu mimi nikwambia ukweli.
Unataka niongee mimi nimekuulizia tu yuko wapi?
Sipendi, sipendi.
Sina maana hiyo.
Sipendi, yule ni shoga yangu mimi na akija hapa anakuja kwangu mimi.
Ah.
Hakufuati wewe. Ashangu namuulizia wa nini?
Umesikia? Nikupe taarifa sasa. Yule unamng'ang'ania bure. Shoga yako nakuona gani hivi kwenye vikoba vyenu, sijui vinini vyenu, yule anakuongelea vibaya kila kona ya mtaa. Mimi naona aibu hata kupita.
Siamini kwa hilo. Siamini kwa hilo. Nitamwendea like nani nakwambia nitamwendea muda huu, nitamwendea huko huko. Kama mimi akutana na yeye anakuongelea mama kuhusu mimi. Shoga yangu mimi huyu, shoga yangu namjua mimi huyu. Basi mimi nitaenda.
Mtizame kisirani tu. Siambue ukweli.
Nitaenda huko huko. Alafu kina mate nitaenda huko huko. Kama ndio mkikutana huko au unamtaka. Unajifanya si shoga yako, shoga yako. Naenda huko huko. Mawili. Wewe mawili.
Nipo shoga yangu, kama unioni vipi? Mbona kasi kama mwendo kasi vipi vipi shoga yangu, umeliwa nini?
Jamani, hivi wewe kweli? Kweli wewe shoga yangu unakuja kukutana na mume wangu unamwambia maneno mengi kuhusu mimi kweli?
Mimi hapa mawili.
Eh?
Mimi hapa Mama Fish, mimi na wewe. Leo hii nikakae na mumeo huyo huyo nilokutafutia mimi, huyo huyo nilokupa mimi, nikakae neno ongee kitu gani?
Yaani siamini, siamini kabisa, siamini. Shoga yangu kwanza anasema wewe unamtaka.
Kakwambia nini?
La kwanza ile wewe unamtaka.
Mimi mama wawili, mimi
Ndio anachoniambia mimi kwamba unamtaka, yule unamtaka. Tena shoga yako wewe yule anakuponda, wewe anakwambia wewe yani hufai sijui nini nini, maneno kibao yanamtoka mwanaume.
nimtake Kapungu mimi jamani. Hivyo Mama Fish, wewe unavyonijua mimi, rafiki yako unavyonijua mimi, vile vijitu vifupi kama stuli mimi vya nini? Wewe unavijuaga vitu vyangu mimi, unavijua kabisa. Mimi Kapungu nimpeleke wapi shoga yangu?
Siamini mama wawili.
Eh?
Mama wawili siamini.
Mimi Kapungu akwambia una uhakika kabisa kasema hivyo.
Yaani unajua kuongea?
Kapungu. Eh?
Siamini. Nataka yani siamini.
Mimi siwezi kumtaka mume. Wewe kama unataka kunichukia mimi kwa ajili ya mume wako sikukatazi. Lakini mimi Kapungu atakuja hapa. Tutajua tu ukweli. Tutajua tu ukweli. Wasupo tukae hapa.
Kwa kweli inauma.
Nasema tukae shoga yangu kaa. Kaa. Kama mimi unaniamini na kuthibitishia leo leo kwamba hujui Kapungu alichokuambia ni cha uongo. Kapungu ni mbea, yule mwanamume ni mbea muongo. Anakuficha kitu yule muongo. Mimi nikusemea shoga yangu miaka yote nije nikuongelee wewe, nimtake Kapungu yule. Nani atamtaka Kapungu ndugu yangu? Nimekupa mimi mwenyewe mjini hapa. Mimi si ndio nimekukutanisha na Kapungu. Leo nikamchukue. Mimi bwana vile sio vitu vyangu.
Yaani kwa kweli sijafurahi, ndio maana nikasema naenda mguu wangu mguu huu naenda huko kwa mama wawili. Kwa hiyo shoga yangu mimi huyu tunapeana chakula, tunaazimana hichi na hichi. Leo kunifanyia hivi mimi?
Hata tabia hizo kwa kweli mimi hata sina. Sina, atakuja tu hapa. Atakuja hapa. Yaani tukae kama dakika 2 3. Si anakwambiaga hajagi huko aje niona. Subiri, subiri.
Mama wawili.
Kapungu mwenyewe.
Niambie mama wawili.
Mwambie nini baba fishi mwenyewe?
Ah, baba fishi wapi bwana watoto wa kuchomekewa tu.
Watu kuchomekewa wapi?
Mtoto umemuona kafanana na nani yule? Mtoto kafanana na mimi yule.
Unaota anafanana na wewe kabisa yule.
Ah.
Ah.
Chomekewa tu wewe, acha tu.
Baba fish.
Mwanamke ana mambo mengi yule.
Ana mambo mengi gani? Ana lolote.
Nakwambia tena.
Ana mambo gani dada watu katulia yule.
Mambo yenye nakwambia, nisikilize nikwambie kitu. Hiyo ndio yenyewe. Msobe msobe mpaka nimelazimishwa.
Ah.
Mwanamke kitandani hamna lolote.
Wewe Kapungu. Kapungu, Kapungu wewe.
Pia hamna. Yule mtoto mwenyewe. Wewe unamuona yule mtoto kafanana na nani? Kwa macho yako ya haraka haraka.
Anafanana naye babake, afanana na nani?
Mtoto yule fanana na mimi?
Kumbe je, mfupi kama wewe, cheusi kama wewe.
Mfupi, mtoto ana utege huu sijui wapi yule.
Utegee mwenyewe wa jioni, wewe mwenyewe hujui.
Kafanana na ule muuza duka pale sijui nani ngona.
Muuza duka gani Kapungu wewe?
Ule muuza duka sijui nini yule, wacha tu.
Umepata mwanamke mzuri kama yule utampata wapi? Yaani kwa umbea wewe.
Hamna kitu mule. Nisikilize mimi ninachokwambia.
Hamna kitu kivipi Kapungu, nikaa naye siku zote hizo.
Kitandani ngende ngende. Nakwambia tena.
Kapungu maneno yenu hayo.
Nisikilize ninachokwambia mama wili, mimi ndo vitu vya ndani navijua.
Vitu vya nani unavijua wapi? Wewe Kapungu wewe, wewe Kapungu muongo.
Sasa unavijua wewe unalala naye, wewe unalala naye, mimi si nalala naye.
Ah, sawa, mimi silali naye. Mimi silali naye, unalala naye wewe.
Sasa wewe unachokibisha wewe kitu gani?
Wewe ukwenda kunisema kwa yule mwanamke?
Nimekusema nini mimi?
Ukasema mimi kwamba oh, mama wawili yule nani anataka yule bibi sijui kitu gani, anakusema magurupu yote anakuongelea. Mimi toka lini nikamwongelea mkeo kwenye magurupu?
Sasa hiko umesikia? Hiko ndo kinachonifanya mimi nimwache fitna yule mwanamke. Nuksi.
Anakufanyia fitina kwa sababu yule rafiki yangu fitina ya bibi.
Nakwambia nuksi.
Kapungu umbea na wanaume utaje kusutwa wewe.
So mbea na wanaume. Alafu kingine mama wili, tuache.
Una uhakika?
Sasa
Swala gani? Swala gani? Wewe sasa huwezi kutoka na bibi. Mbona sasa unasema swala gani? Swala gani? Mimi si bibi umesema wewe. Alafu sasa hivi unajua unanitaka. Eh?
achana na vitu vilivyopita.
Kwa hiyo
Nimekwambia vipi ile mipango yetu. Unajua ushakuwa mtu mzima sasa hivi na mimi nishakuwa mtu mzima. Wewe una nyumba yako na mimi nina nyumba yangu.
hivyo Kapungu.
Au sio bwana?
Ndio mimi na nyumba yangu naona nyumba yangu.
Mimi na wewe kinachofuata ni makubaliano tu.
Sasa Kapungu, sio kama watoto, nataka nikupe kwanza uanze kuelewa.
Sasa kwani tunazozana kama watoto?
Umenisema kwa mkeo, umesema hujanisema. Sasa hivi umesema huwezi kutembea na bibi, sasa hivi unanitaka. Nishakwambia mimi ninaye mtu wangu. Umjui wewe? Umjui Boliva wewe?
Mimi yule mimi mwanamke yule wa nini bwana wewe kiboribo?
Umjui. Sasa naomba nimalize kesi.
Kiboribo unajua unajua boribo kuna embe moja hivi.
Kapungu, niache, utanitoa ngozi.
Kuna embe moja zimekaa fupi hivi.
Nataka nimalize kesi.
Ndio kama yule. Mimi wa nini yule?
Wewe si umesema huna shida naye kabisa.
Atanipeleka wapi mimi yule? Mimi nimekaa naye basi tu.
Ah, umtaki.
Simtaki kabisa hata kumuona.
Ah. Ha.
Kama utabakia, kama utaiweka siri, iweke siri, kama utaitoa dhahiri, itoe dhahiri.
Na silali na deni. Silali na deni.
Ila mimi simtaki.
Mama Fishi njoo. Mama Fishi njoo. Njoo Mama Fishi. Nadhani umesikia kwa masikio yako umesilali na deni.
Mume wangu, wewe kunifanyia hivyo mimi.
Nataka nibaki mweupe. Maneno umeyasikia. Mume si ndo huyu. Huyu si ndo mumeo. Na maneno umeyasikia shoga yangu. Umenijia hapa ngija ngija kichupi mkononi. Sura umeikunja kama ganda la chungwa. Umesema mimi nije kusema mumeo ndo huyu hapa. Huyu ndo maneno aliokuwa. Sasa sitaki kelele nyumbani kwangu. Beba nini?
Mume wangu kunifanyia hivyo mimi wewe.
Beba nini? Oh.
Kwa shoga yangu unaniponda mimi mume wangu kweli.
Ndo maneno hayo.
Mume wangu ukija kwangu unanisema, ukija kwangu huyu unasema mimi kweli.
Hayo ndo maneno, huyu ndo mume. Wanaume wenyewe wafupi kama story. We, usinikatie jicho utakuwa unanidai.
Mume wangu kuanzia wewe mimi na wewe basi, kuanzia mimi na wewe basi, usogee kabisa basi,
Usinitolee jicho kama unanidai ndugu yangu.
Ngoja mke wangu, ngoja
nimechoka
Eh?
ngoja.
sitaki mimi.
Tokeni, tokeni, tokeni.
Ngoja ngoja.
Jamani mkauane kwenu.
Ngoja ngoja.
Sitaki, sitaki kwa kabisa, mimi sitaki tena mume wangu, rudi huko huko, mimi sitaki.
Ngoja mke wangu, ngoja. Ngoja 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 ngoja. Nisamehe.
Bora hata dishi mwenyewe.
Nendeni kwenu. Nendeni kwenu.
Nisamehe.
Nendeni kwenu. Nendeni kwenu.
Nisamehe.
Bora dishi mwenyewe mimi.
Nendeni kwenu.
Nisamehe mke wangu.
Pumbavu nyinyi. Nakutia shuzi hapa nyumba. Siwagi na deni mimi. Nabaki mweupe kama tishu. Kagombaneni kwenu.